Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, namuona Mwijaku amemfuata Shilole pale pale mgahawani pake pale apewe neno.
Apewe neno. Apewe maneno mawili matatu.
Unajua Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye anashauri sana mahusiano ya mapenzi.
Mambo ya mahusiano ya of course yuko vizuri sana na huwa ni miongoni mwa watu ambao mimi huwa nawafuatilia kwenye swala la mahusiano. Huwa najitahidi sana pia nani posti zake ambayo anashauri mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano, mambo ya nini. Huwa napenda sometimes najifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kama ujumbe alioandika jana kwenda kwa Uchebe, acha aende.
Acha aende.
Tujifunze usimlazimishe mtu akupende. Yaani ni sawa na kulazimisha nguruwe usafi wakati hawezi hata siku moja kuwa msafi. Kwa hiyo mwache aende. Kama mtu hakupendi, hana nia na wewe, usilazimishe, utaumia bure. Mwache aende. Yaani vitu vile mwache aende. Nikasema safi, ujumbe mzuri sana. Alikuwa anaweza mpe na nauli aende.
Kwamba ikiwezekana mpe na nauli.
Yaani wewe usilazimishe mapenzi. Mimi mtu fulani siwezi nikaishi bila naye nikasema huwezi kuishi bila fulani. Imekuwa kuwaje mpaka kuishi? Unamtegemea yeye ndo anakupa pumzi. Kitu ambacho hakiwezekani. Kabla hujakutana na yeye ulikuwa unaishije? Ulikuwa unaishi, ulikuwa na maisha yako fresh. Baadaye mkaingia kwenye mahusiano. Yaani unajua mimi hata kama kuachana na msichana waga naanza kujiuliza, huyu nishaachana na wasichana wangapi? Nilipata madhara gani? Na huyu nikiachana naye kwani itakuwa shilingi ngapi? Kwa hapo nachuaga maamuzi tu na mute simu namwambia hem niache kabisa. Kula 50 zako na mimi kula 30 zako na mimi nile 70, maana tutaki tulingane. Tukila 50 50 maana hata nipanda kichwani. Kula 30 mimi nila 70 zangu. Hapo nakuwa fresh kila mtu
Sasa huyu Mwijaku bwana ameenda kwa Shilole na anasema kwamba neno kubwa ambalo anataka leo azungumze na Shilole na awaambie wanajamii ni kwamba usishindane.
na mwanamke.
Jamani, sasa Mwijaku anahangaika.
Usishindane na mwanamke.
Mwijaku akirudi kwa Uchebe anamwambia achana na yule mwanamke.
Yeah, anamshauri.
Akirudi kwa Shilole anamwambia achana na yule mwanaume.
Manake yani hata kwenda pale kwa Uchebe kuenda kwa Shilole na ule ujumbe wa kwamba usishindane na mwanamke, manake ni ujumbe kwenda kwa Uchebe. Yani Uchebe
Akirudi tena kwa Uchebe tena anamwambia tena Uchebe usishindane na mwanamke.
yani manake Uchebe anashauriwa kupitia kwa maneno ya nani? Ya Shilole kwamba usishindane na mwanamke.
Ya Shilole.
Huo ujumbe kutoka unafikishwa kwa Uchebe kupitia nani? Mwijaku. Kwa hiyo kweli usishindane na mwanamke. Mkitaka bato na mwanamke utakuja umie bure. Anaweza kafanya makusudi hata akatembea na mdogo wako. Mdogo wako hata ule wa mwisho kabisa akasema ndo baby nini nini njoo huku nini, au akatembea na ndugu yako ili kukukela kukuumiza zaidi. Kwa mwanamke sio kushindana naye. Shindana naye kwenye vitu vingine sana. Vitu vingine unaweza kumshinda. Mambo mengine kukimbia, kufanyeje maisha, kupambana zaidi na zaidi ni unaweza kumshinda, lakini kwa masuala kama hayo haitakiwi ushindane naye.
Hebu tumsikilize hapa Shilole akiwa na Mwijaku. Alafu tuje tuendelee.
Kuja kwa mama la mama. Ujumbe mkubwa ninaondoka nao hapa ni mmoja tu. Shishi. Ujumbe usishindane.
Usishindane na mwanamke.
Usishindane.
Usishindane na mwanamke.
Usishindane na mwanamke. Huyu mwanamke amefundika na akanifunda na mimi kuwa katika maisha Mwijaku usishindane na mwanamke. Lips mnamwona hajapaka poda, hajapaka nini, mtoto anazidi kunawiri. Usishindane na mwanamke, yatakayokukuta ni magumu. Hongera mama kwa kunawiri, hongera.
So kama ambavyo umetoka kuwasikiliza hapo, kuna shabiki hapa mmoja naona akaposti kwenye akaunti yake huo ujumbe akasema kwamba naombeni mnitie Uchebe.
Yeah.
Alafu huyu Mwijaku mchochezi kweli kweli.
Mchezo wa mambo.
Chochezi mambo.
Yuko huku, yuko kule, anarudi.
Atulii.
Kwa hiyo yupo kila sehemu.
Kwa sasa kwamba wewe ndo usishindane na mwanamke, kazi yako ni kubadilisha maneno. Sisi hatukuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Huyu jamaa anaitwa Nanga. Nangai Mwanza.
Na Ngai Mwanza.
Nangai Mwanza.
Okay.
Anasema kwamba wewe usibadilishe maneno. Sisi wanaume hatukuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Anasema kwamba sasa hayo unayoyasema wewe yametokea wapi? Ni sawa na upuuzi wa kusema mama ni Mungu wa pili. Kumbe sivyo. Unachukua mamlaka ya baba yako na kumgawia mama yako. Ni laana hiyo.
Mambo mazito sana.
Sasa huyo, Kwa hiyo anapingana na watu ambao wanasemaga mama ni Mungu wa pili.
Ko Mungu wa pili.
Hivi ukisema kwamba mama ni Mungu wa pili una maana gani?
Manake ye si ndo huwa kwamba baraka sikakuzaa sikafanyaje kakubeba mia.
Baraka nyingi.
Kwa hiyo wanachukua tu yule mama kakubeba tumboni, kakuja kakuleta duniani, kwa manake wanampa ule kwamba huyu ni Mungu wa pili.
Okay.
Wakati mzito sana hilo, parefu sana.
Lakini neno Mungu sana. Sema mama ana mchango wake, lakini vile vile baba.
Ana mchango wake. Baba pia ana mchango wake.
Ya baba sometimes anahangaika.
Huwa anasaulika, lakini kwenye mambo kama yale kwamba mama nilikubeba tumboni miezi 9.
Hilo tu.
Yaani hapo ndo wanachukua point kubwa sana. Yaani miezi 9 tumboni mwangu.
Ukaninyonya titi langu miaka 2.
Mwanaume mmoja
Lakini kumbe maziwa yasingepatikana right kama baba asingekuwa analeta.
inasikika sauti ya mwanaume mmoja.
Jamani baba tunasahaulika mababa.
Sauti ya mwanaume mmoja anasema kwamba nilikubeba miezi 9 tumboni. Mama anasema, baba akaitikia akasema ulikaa kiunoni mwangu miaka 50. Nikaja nikakupa. Kwa maana yake sasa aliyekaa tumboni na kiunoni nani mwenye nguvu zaidi? Baba atakuwa na nguvu. Anasema kwamba wewe acha kusifia mwanamke, eti mwanamke aliletwa kwa ajili ya nani? Anasema mwanamke aliletwa kwa ajili ya mwanaume.
Mwanaume.
Yeah, of course mwanamke atakiwa awe chini ya mwanaume. Mwanamke yote kwa awe chini ya mwanaume. Kwa maana yeye aliletwa kwa ajili ya, na mimi sikuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili yangu.
Yangu.
Na maandiko na tutakufanyia msaidizi wako na tumfanyie msaidizi.
Ndio maandiko pale mwanzo pale kwa Adam na Hawa.
Kwa maana yake yeye aliletwa kwa ajili ya kunisaidia mimi, kwa ajili yangu mimi msaidizi, na sio kwamba eti mimi si mwanamke anakupanda juu anakukanyaga la jinsia, mwanamke anakurukia juu anakukanyaga anakukana, yaani na mwanamke anakuja anageuka kwa tembo anakukanyaga kanyaga juu na yani ndio maisha alivyo.
Msaidizi. Lakini sasa hivi mwanamke ukipeleka kwenye dawati la jinsia.
Utafanyaje? Sema haya bana. Unaweza kucheka huku umeumia, lakini wewe umeshaumia moyoni, damu inavuja.
Msaidizi wako.
Msaidizi wako ameshakukanyaga kanyaga, anakupiga mabanzi, anakupiga machepe. Haya ndio maisha alivyo.
Eh?
Hizi haki sawa zinatupeleka pabaya jamani. Ukilalia sana ukiwatetea wanaume, wewe una mfumo dume wewe, acha mfumo dume.
Eh.
Lakini wanatuonea, wanatuvuka mipaka. Mwanamke atakuwa mnyenyekevu. Mwanamke atakuwa uwe chini ya mwanaume.
Siwe ngangali.
Sio wewe na kitu fulani ili weje, mwanamke unapanda juu, utakuwa chini. Sawa mume wangu, lakini mume wangu nilikuwa nakuomba hivi, unapoa. Mwanaume anakuwa juu, hakuna sito. Yaani mwanaume ndio anapanda juu, lakini mwanamke unakuwa unashusha sauti chini. Kwa hiyo sasa ukitaka na wewe sasa hivi tu wewe fanya nini ili weje.
Lakini sasa
Kwa hiyo mwanamke niguse uone, nipiga piga piga, anakusogezea mpaka na kifua.
niguse, niguse.
Piga piga kama jalala selo leo. Mume wako anampeleka selo jamani. Mambo mazito sana. Ndio tunaishi nao umo umo. Tutafika tu. Tutafika tu mpaka siku yenyewe.
Eti kwamba tutafika tu.
Sasa tutafanyeje?
Inaonekana unateseka sana kwenye ndoa yako.
Tutafanyeje ndugu yangu? Piga kama hujalala selo na sikutoi mpaka ndugu zako waje. Sasa hapo juize ni mke wako anakutishia. Piga, hautatoka mpaka ndugu zako waje. Maana utafia kule kule. Naweza sio taarifa kwa sababu yeye amekupeleka kule, hamwambii hata ndugu yako. Unakata wiki nzima mle.
Na ukitoka mle sasa mke wangu mimi nakupenda.
Umshanyoka, mke wangu nakupenda. Nini? Nabeba vitu vyangu niondoke. Ndio hivyo wanashatupanda kichwani, tutafanyeje ndugu yangu? Acha tuishi nao umo umo tu hivyo hivyo. Maisha yaendelee.
Ila zamani mababu walikuwa na raha sana.
Sana sana sana.
Mwanamke alikuwa na heshima.
Yaani mwanamke anasikiza mwanaume anachokitaka. Mwanaume akisema leo tunakula pilipili tu, na mwanamke haya mume wangu, hata kama inamwasha analia lakini anakula. Leo mke wangu, leo ni mwendo wa ugali tu bila mboga. Anakubali, lakini siku hizi he, unanimlisha ugali tu. Kila siku dagaa, kila siku ni nini? Inakuwa ni kesi. Lakini kwa nini mtufanyie hivi jamani, madada zetu? Kuwe na roho ya huruma.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.